Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Apostle Stanley Charles. Ninatumika katika kanisa la Gospel Revival Church lililopo Dodoma Mvumi Mission. Ninashukuru sana kwa Mungu kunipa kibali siku ya leo kwa wewe msikilizaji wa Kiss FM kuweza kupata kukuhudumia kwa neno la Mungu. Mahali ulipo, naomba funika macho yako, niombe kwa ajili ya kufungua kupitia neno hili la uzima linapokuja kwako, likabadilishe maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya matendo yako makuu. Ninapoyaachilia maneno haya yakasikike masikioni mwa watu, nao wakapate kubadilika na kukujua wewe. Utukufu na wewe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa mtu wa Mungu kwa ajili ya kuweza kujifunza maneno ya Mungu. Na leo ninakuja na somo linalosema kupata kibali mbele za Mungu. Narudia tena, kupata kibali mbele za Mungu. Haya maisha tunayoyaishi pasipo kutembea na kibali cha Mungu ni maisha ambayo naweza nikasema yatakuwa magumu sana kwetu. Lakini Baba amenituma niseme na wewe kwa habari ya kibali. Kuna namna ambavyo Mungu alikuwa amekusudia. Nataka nisome habari za mtu mmoja kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 5. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Narudia tena, anasema palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona yule mtu amelala, naye alijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamwambia, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Biblia inaniambia ya kwamba palikuwa na mtu ambaye ameketi katika lile birika kwa miaka 38 akisubiri tu mtu aweze kumweka katika lile birika apate uponyaji, na alikosa huyo mtu. Narudia tena, alikosa huyo mtu wa kumweka kwenye birika. Hakuwa na mtu. Narudia tena, hakuwa na mtu. Mbaya sana katika maisha haya, ukakosa mtu wa kukusaidia, ukakosa mtu wa kukutia kwenye birika, ukakosa mtu wa kukupeleka kwenye hatima. Kila aliye na hatima lazima awepo mtu wa kumfikisha kwenye hatima. Lakini huyu mtu tunaona ya kwamba pamoja alikuwa ni mtu ambaye anafahamika, lakini alipokuwa anakwenda ili aweze kupata uzima wake kwenye lile birika, Biblia yangu inaniambia ya kwamba wengine walikuwa wanatokea nyuma yake, alafu wanapata watu wa kuwaweka kwenye birika, ila yeye alikosa mtu wa kumweka kwenye birika. Na ndivyo maisha tunayoyaishi watu siku ya leo. Inawezekana kuna mahali fulani tunataka kufika, lakini hatuwezi kufika kwa sababu tumekosa watu. Tunatamani tupate watu wa kutufikisha tunapotakiwa kufika, lakini hao watu hawapo. Ni kweli kuna ajira, lakini umekosa watu wa kukusukuma kufika kwenye ajira. Nataka nikwambie, Yesu alipoyatambua haya akamwambia yule mtu, je, unataka kuwa mzima? Na ndivyo ninavyosema na wewe msikilizaji unayenisikiliza. Je, unataka kuwa mzima? Inawezekana kuna jambo fulani unalipitia, kuna namna fulani ambayo unapitia, watu wamekuacha, watu hawapo karibu na wewe tena. Lakini mimi leo ninakuuliza, je, unataka kuwa mzima? Haya ndiyo maswali ambayo Yesu alikuwa akiwauliza watu waliokuwa na shida. Palikuwepo na mtu mmoja anaitwa Bartimayo, yule aliyekuwa kipofu, alikuwa akiita kwa uchungu sana, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wapo watu waliomkatisha tamaa, lakini sauti yake ikasikika mbele za Bwana. Bwana alipoisikia sauti yake alimuuliza, je, unataka nikutendee nini? Nami ndivyo ninavyosema na wewe unanisikiliza. Je, unataka Bwana akutendee nini? Yawezekana juu ya hilo unalolipitia Oh, umekosa hata mtu wa kusema ya kwamba akuweke kwenye lile birika. Oh, umekosa hata mtu wa kusema ya kwamba akuombee juu ya tatizo lilo nalo. Oh, umekosa hata mtu wa kusema ya kwamba huyu mtu anaweza akanifikisha kwenye mahali fulani, kwenye hatima yangu. Umekosa watu wa namna hiyo. Lakini leo asubuhi ya leo Bwana amekusudia kukuinulia mtu, na huyo mtu ni sauti hii unayoisikia. Huyu mtu ametumwa na Bwana kwa ajili ya maisha yako. Huyu mtu ametumwa na Baba kwa ajili ya hatima yako. Huyu mtu ametumwa na Baba kwa ajili ya uchumi wako. Huyu mtu ametumwa na Bwana kwa ajili ya utasa ulio nao. Huyu mtu ametumwa na Bwana kwa ajili ya magonjwa ulio nayo. Naye Bwana amenituma, anasema ya kwamba unakwenda kuwa mzima juu ya changamoto ulizo nazo katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai.
Yes.
Rabos kapate liamanta katerabadia makeribokosia karabadiasa.
Oh yeah. Ndio Bwana.
Pengine kisima cha ajira hakijatibuliwa, leo kinakwenda kutibuliwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Pengine kisima cha baraka hakijatibuliwa, leo Bwana anasema ya kwamba kupitia maombi tutakayokwenda kuomba kuna namna Bwana anakwenda kufanya.
Oh, Rabosa.
Repete kesiaka Baba, kama alivyonituma leo, nami ninasema ya kwamba tafuta kibali cha Mungu, ambacho hicho kibali cha Mungu kitakukutanisha na watu sahihi.
Yes. Oh yeah.
Paulo alipokuwa anakwenda Yerusalemu kuhubiri injili ya baba yake, alitaka sana kibali mbele za Baba, alitaka sana kibali mbele za Mungu. Nami ninaomba kwa habari ya kibali. Oh Lord, give me favor.
Oh yes.
Reske pota ramandori abadesiata. Now it my time. Huu ni muda wako wa Mungu kukutoa mahali ulipo. Huu ni muda wako wa Mungu kukupeleka hatua nyingine.
Oh yeah.
Ninasema ni majira yako. Kama huyu mtu alikuwa akisubiri majira yake na yakafika, Yesu anamwambia, je, unataka kuwa mzima? Nami ndivyo ninakuuliza leo, je, unataka kuwa mzima? Kansa wamesema haitibiki, HIV wamesema haitibiki, typhoid sijui inakutesa kwa muda mrefu, utasa ulio nao. Palikuwepo na Hana ambaye alikuwa tasa akichekwa na Penina, lakini Hana akatambua ya kwamba kicheko cha Penina kwangu ni mbolea ya kupokea muujiza, naye akaenda mpaka Shilo.
Oh yeah.
Alipokwenda Shilo, Biblia yangu inaniambia akajimimina mbele za Bwana, akajiachilia mbele za Bwana, naye akaomba huko, naye akaomba sana huko.
Glory to God.
Katika kuomba kwake, Biblia inaniambia ya kwamba akapewa Samueli. Tafuta kibali cha Mungu, ndipo yalipo majawabu yako.
Oh yes.
Inawezekana Mungu analo jibu lako, ila hujakitafuta kibali chake.
Ndio Bwana.
Nami ninasema na mtu majira haya ambaye anakwenda kutafuta kibali kwa baba yake, na katika hicho kibali kinakwenda kumtambulisha juu ya watu wanaomuona na wanaomtazama. Kibali kinakwenda kukutambulisha kwa watu wakuu. Kibali kinakwenda kukuweka kwenye nafasi yako juu ya ofisi unayotumikia.
Oh yes. Ndio Bwana.
Kibali cha Mungu leo kinakwenda kukuweka kwenye biashara yako ambayo unakwenda kuitumikia, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Yeye Bwana aliye mkuu sana, yeye Bwana aliyetukuka, yuko hapa kwa ajili ya kuyabadilisha maisha yako. Heriboskapateriamantarabadia. Zaburi anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana wangu. Zaburi ile ya 19 inasema namna hiyo. Daudi anamwambia Mungu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako.
Yes. Yes.
Narudia tena, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Zaburi huyo huyo anasema hakika wema wako na fadhili vitanifuata.
Ndio Bwana.
Ukitaka wema wa Mungu na fadhili vikufuate, lazima utembee na kibali cha Mungu, na sio tu kibali cha Mungu. Anasema ya kwamba wema na fadhili zako zitanifuata. Mwenye kibali hutembea na wema wa Mungu, mwenye kibali wema na fadhili za Bwana umfuata.
Wow.
Nami leo ninatamani mtu mmoja aseme, he Bwana, wema na kibali chako kitembee na mimi. Kibali cha kimungu kikupe kujulikana. Kibali cha kimungu kiweze kufiksi mambo yako. Favor will fix, favor will balance. Nami ninazungumza na mtu ambaye anakwenda kupokea favor itakayo balance mambo yake, itakayo fix mambo yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Oh yeah. Oh yes. Ora. Yes, Lord. Yes, Lord.
Reske pora bado santa manda rabadia bazeta.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Najua unanisikiliza vyema msikilizaji wangu kupitia Kiss FM.
Ndiyo Bwana.
Najua unaelewa ninachozungumza hapa.